My people, Team Strong, huyu dem inasemekana amepass, but ni rumors, hatujajua kama ni ukweli. So kama unamjua vizuri sana, anaitwa Sheila Nduku. Hii ndio TikTok account yake. If you know her very well na mlikuja na yeye na ofisi moja ama mlikuwa mnafanya na yeye kazi ofisi moja Saudi Arabia, please let us know kama ni ukweli. Is she alive or dead? Yeah, because post yake ya mwisho nimeona alipost date 2 this month, mwezi wa 4, na from there she has never posted. Na nimefuata account yake, alikuwa mtu wa kupost post, so from that date 2 mpaka leo hajapost. So kama mlitoka na yeye Kenya na ofisi moja, tafadhali let us know, is she okay, is she alive or is she dead venye wanasema. Tafadhali Team Strong, nawapenda sana, let's be our sister's keeper. Na if you know any information about this girl, please just write at the comment section. Comment yako itakuwa ya maana sana kwa wenzetu. Yeah, ni just a friend ameni reach out akaniulizia, so I had just to do a video for me to confirm from you. Yeah, thank you, very important. Aluta.
Ati nini tena? Kwani kila mwezi Saudi Arabia lazima Mkenya akufe? No. No, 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 no. We have to confirm this one. Guys, let us confirm this one first. Sitaki kuleta story ingine hapa, sitaki kuleta story ya umbea hapa. Let us confirm. Just go with me now. Right now, I want to confirm if this one is a real, real story. Hadi amekufa. Eh? Shika Kibwezi amekufa na huyu msichana fenya kumrembo hivi. Eh? We have to confirm this one. Please take your time, sit back, relax, don't pressure yourself. Let us confirm this one. Just let's go.
Tukiangalia comment section kuna mwenye anaitwa Samimu Jeris anasema rest in peace kwa hii account ya huyu msichana. Kuna mwingine anaitwa Super na yeye anasema is this what you promised to your family? Yaani kifo ndo ulipromise wazazi wako. Pia hiyo ni maoni ya huyu. Then tukisonga tunaona kuna mwenye anaitwa Marieta anasema rest in peace. Kuna mwingine anaitwa Eshi say hi. Na kuna mwenye anasema mbona mnasema rest in peace bila kupeana details? Mbona hampeani full details tujue kama ni kweli huyu msichana amekufa? Mbona mnapeana details ambazo si full? Hii ni Mose Iksan anauliza. Tukiendelea kwenda chini, kuna mwenye anaitwa Ani. Ani anasema ni believable, can't imagine you are no more girl, ulikuwa uende bila goodbye. Then kuna mwenye anasema anaitwa Joaquin, I as well babe. Hiyo hatujui kitu anamaanisha. Kuna mwingine anasema I just saw your profile there and liked it. Huyu hajajua bado what is going on. Na kuna mwenye amecomment 37 minutes ago na yeye anasema ya kwamba rest in peace she. So hizi ni zile baadhi za message ambazo tumepata ama baadhi za zile comments ambazo tumepata kutoka kwa akaunti ya huyu msichana. So still tutaendelea kuangalia comments zingine so that tupate full details ndio tuelewe hii story. Tukiendelea kwenda chini, kuna mwingine anasema RIP she, alafu kuna mwingine anaitwa Juliet Yellow na yeye anasema so sad, rest in peace girl. Alafu kuna mwingine anaitwa User 29 na yeye anasema rest in peace girl. Na hizi message zote zimekuwa moja imekuwa one day ago, ingine imekuwa 18 hours ago, ingine imekuwa 37 minutes ago. Huyu anaitwa Shalom na yeye anasema somebody please to answer if the rumors are true. Hii ilikuwa 6 hours, 6 days ago, so meaning hii story ilitoka 6 days ago ndo huyu msichana alikonfirmiwa amekufa. Kuna mwingine anaitwa Lucy Mwale Bwasaki na yeye anasema rest in peace. So ni kama hii story imetrend one day ago, but kifo ya huyu msichana ilifanyika one week ago, juu ni 6 days ago, meaning wiki imeisha. Mili Felix anauliza Is it true she is no more? Hapo kuna watu wamemjibu kwa replies. Alafu kuna mwenye anaitwa Melcaster, rest well karembo ketu, 2 days ago. Alafu unapita Kifaru anauliza Mary, this what happened to this beautiful queen? So huyu bado hajaladhanisha story. Na kuna Nyari Migori na yeye anauliza haki ya mko serious aki Sheila, she was once my room. Kuna mwingine anauliza Sheila, I know you are not on light, can you kindly text me kama mimi? Huyu mwenye anaongeleza kwa comment section. Na kuna mwenye anaitwa Agatha na yeye anasema wachana na kutu, kwanza tumefika huku kwako, uko hai ama? Huyu ni mwenye analeta jokes kwa mambo serious, anauliza marehemu kama ako hai. Alafu kuna mwenye anaitwa Sandmike na yeye anauliza why ameenda na kutu pora yake, but Musa najua atakuacha, rest in peace. Na mwenye anaitwa Jeff na yeye anasema si kifo ingesubiri urudi utolewe kutu, watu wako na maneno. Mwingine anaitwa Mkana Mkukuzu, Boy God please protect all Kadamas including me. Huo ni maombi. Mwingine anaitwa Nasari ya Mutoya, yeye anasema sasa nini amepost kama ako Saudi na ni mkufi. Anauliza nani amepost na amekufa, na hii hajui post imepostiwa 2 days ago. Alafu kuna mwingine anasema God saved me, anaitwa God saved me, anasema haki kama kweli ameaga na jokes ni za nini jamani? Ukiangalia comment section kuna watu wana comment a lot of jokes, ndio maana huyu anaulizia. So kuna mwingine anaitwa Awas Mariam anauliza is she really dead? We can confirm she is dead. Na mwingine anaitwa Mama Mlezi na yeye anasema bado ako hai hajakufa, lakini vyenye imekonfirmiwa huyu msichana ashakufa. Mwingine anaitwa Lilian Lili na yeye anauliza, anasema ni ukweli amekufa ama ni jokes? But ukiangalia story venye tumesoma hizo comment section kutoka juu hata saa 6 days ago, ni kama huyu msichana ametuacha. Ladies and gentlemen, it's confirmed that huyu msichana ashakufa. Juu ukiangalia comment section kutoka juu hadi chini, kila mtu amecomment rest in peace, rest in peace. So we have lost Kadama in Saudi Arabia. Na please, if those who are near or wako marelative wako juu nowadays TikTok is for everyone. Please reach out to the family kama hawajui, they know, but I think the family is aware because hii kitu ili happen 6 days ago. Juu hata wewe ukifuatilia hizo comment vizuri, hii ni kitu ambayo kili happen 6 days ago, but kimeanza kutrend 2-3 days ago. So please, if you are around the family, give them our condolences as team Kadamas. Tunaomboleza kifo ya mwenzetu. Otherwise, please, I wish you all the best.